Huba ni zito jamani, penzi ni la moto kweli kweli. Kwa wale ambao wamemisi kumwona Diamond Platnumz na Zuchu wakiwa pamoja, basi hawa hapa, yani ni kama wameanza kuchumbiana juzi ama wameanza mahusiano juzi. Unafahamu vile penzi jipya linavyokuwaga, wakati hawa wana miaka 3 tayari washavuka, washaruka viunga vingi, lakini bado ukiwatazama kuna yale mapenzi moto moto, yani yale kabisa, yale yale ya ndani kabisa, yale ya kwanza kwanza, wanasemaga ni penzi jipya. E bana, watu wanasema eti Diamond Platnumz amerogwa. Ukijaribu kusikia moja ya sauti ambayo inasikika kwenye hii video ambayo inaonekana kutrend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Hii ilikuwa ni usiku wa kuamkia leo ama usiku wa jana. Of course maeneo ya studio, Zuchu alionekana hapo na Diamond Platnumz na watu wengine kama wote. Bila shaka kuna kazi ambayo walikuwa wameifanya na hiyo kazi ina collaborate wasanii mbalimbali wa Bongo Flava. Nafikiri kuna kitu ambacho anakiandaa. Sasa bana, kapo yetu pendwa Diamond Platnumz na Zuchu kwenye hii video ndio ambao wametawala. Yes, wametawala kutokana na huba ambalo wanalionyesha hapa hadharani. Diamond Platnumz ametoka huko alikotoka na kumbeba Zuchu, yani juu juu hivi na kumkisi. Unajua kazuchu kama katoto. Watu wanasemaga wewe ni jamani watu wa size yenu. Kweli kwenye mahusiano na watu wa size yenu, ili hata kitokee emergency kumbeba kuruka naye inawezekana. Lakini moja kitu ambacho watu wengi sana wamekipenda ni namna ambavyo huba lao linavyozidi kuongezeka. Licha ya kuingia kwenye ndoa, lakini kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanawapa miezi, walikuwa wanawapa siku kwamba usiringe umeingia kwenye ndoa Zuchu, bado unaweza ukaachwa tu. Wengine wanasema sawa umeingia, lakini kuna watu wengine huko ambao bado wanadate nao, hawezi kutulia huyo. Yaani kwamba amekutuliza tu wewe kukuweka ndani kwa sababu ndo mtu ambaye anajua kabisa kwamba hawezi kukupoteza kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo anajivunia kwako, ikiwemo bana hapo usafini, kuna namna, kuna pesa nini na mambo mengi sana ambayo watu walikuwa wanazungumzia kama Zuchu anatumiwa na Diamond Platnumz. Lakini so far bado wameendelea kudumu na hakuna ajuaye siri ya mtungi. Hatuwezi kujua siri ya penzi lao ni nini, unaweza ukafikiria hivyo lakini kumbe ni negative. Yaani kwamba ni watu ambao kweli kabisa ni kweli kabisa ni watu ambao wanapendana, lakini ni kweli kabisa ni watu ambao wanaendana ama ndio ambao Mwenyezi Mungu amepanga wao kuwa pamoja kwenye dunia hii. Kwa unaweza mtu mwingine akaona kabisa hawaelewi ama hamfai kuwa pamoja, kati ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikipanga juu yenu. Wanakuambia wajinga ndio wali wao. Ni moja kati ya caption ambayo imeonekana kwenye post kwa mmoja ambaye aliposti hii video ambayo inaonekana huko kwenye mitandao ya kijamii. Huyu aliposti alafu akaandika wajinga ndio wali wao, hapo unabebwa alafu bado Misa anawabeba wengine 50 vichochoroni. Unaona, aliandika hivyo. Lakini pia kupitia kwenye page ya Wasafi hiki pia kimeweza kupostiwa. Yes, kwenye Wasafi imeweza kupostiwa. Akaandika, je, na wewe huwa unakaba mpaka penalty kwa mpenzi wako? Unaona? Lakini pia kuna hii nyingine ambayo imeandikwa yani kwamba kuna namna fulani hivi huba la Diamond Platnumz na Zuchu ni moto, yani upendo wa Diamond kwa Zuchu hauna kipimo kutokana na namna ambavyo alivyombeba kwa mahaba bibie Zuchu. Kwa hiyo hizi ni caption mbalimbali ambazo zinaonekana zikiambatana na hiyo video ambayo Diamond Platnumz anaonekana kumbeba Zuchu wakiwa kwenye oba zito, lakini kwenye furaha kweli kweli na wapo studio. Bila shaka kuna kitu ambacho anakipika na Nandy yupo, Billnass na vitu vingine kama hivyo. Sasa wengi sana wamecomment, yes, wengi sana wamecomment. Ukianza kwa huyu ambaye ameandika kwamba ni sawa unaweza ukabebwa, lakini pengine kuna wengine ambao 50 wanabebwa huko vichochoroni. Huyu bana ndo amepewa za uso. Unajua sasa yule ambaye anabebwa hadharani na vichochoroni yupi wa halali? Wa halali siku zote, hata kama yani hivyo ikionekana hivyo anaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye anaexposiwa. Yaani wa halali siku zote huwa anawekwa open, unaona? Yule ambaye vichochoroni ndo huwa anafichwa kwa sababu hivyo yani. Kwa hiyo huyu ameandika kaolewa mke halali, anaonyeshwa hadharani, hata wanaume zenu wasiojulikana hubeba wengine vichochoroni. Lakini mwingine alicomment akasema hili mpenzi mpaka likuwe na chuki, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba bado hatujasema kuolewa raha, unaona. Mwingine alicomment akasema sema ni raha nyie, acheni tu. Mwingine alicomment akasema nirudishe meno ndani sasa, yani kwamba amejikuta amecheka ama anacheka mpaka ile furaha ya mwisho, unajua. Mwingine alicomment akasema kikubwa yeye anabebwa hadharani, hao wengine ni wezi tu wanachezewa, wakimaliza kwenda anarudi zake kwa Zuchu.
Lakini mwingine alicomment akasema mbona kusalitiwa kawaida na kusaliti mtu ambaye hana hata mia mbovu sembuse Diamond, oh, always men are bitch with the new babies at all, kwa hiyo tujipange. Mwingine alicomment akasema na litawachoma na roho zenu mbaya. Lakini mwingine alicomment akasema acheni chuki, watu wapendane, ndio maana mambo yenu hayanyoki, chuki tu. Unaona? Kwa hiyo hizi ni baadhi ya comment ambazo zinaonekana, lakini ukienda kule kwenye page ya Wasafi mara baada ya ku posti hiyo pia kuna watu wengi pia ambao vile vile wameweza kucomment, unaona, kwenye ili huba ambalo yeye mwenyewe amelionyesha Diamond Platnumz kwa Zuchu. Huyo ameandika my best couple DZ, mashallah nawapenda sana. Lakini mwingine alicomment akasema hapo baby wa Shilole anasonya tu. Yaani amemtagi Shilole kwa sababu ni mtu ambaye ana mwili, kwa hiyo mtu ambaye atakayembeba inabidi ajipange. Lakini mwingine alicomment akasema tuliozingatia shanga hiyo ya kiunoni like hapa. Yaani kuna namna Zuchu anaonekana akiwa amevaa shanga. Lakini mwingine amecomment akaandika our favorite couple. Huyu amecomment akasema haters hatuamini macho yetu. Mwingine akasema halali is beautiful, stara ni ndoa, praise to be Allah. Yani unaona, yani kwamba cha halali ni kizuri siku zote na siku zote stara, yani ndoa huwa ni stara. Kwa hiyo hivyo akamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kuna huyu mwingine ambaye amecomment akasema huyu binti si ndo alikataa kutangaza bia, leo anatangaza kiuno chake chenye shanga. Mwingine alicomment akasema mnatufanya tujione wengine kama mayatima wa mapenzi. Mwingine alicomment akasema shanga za Masai wa Msimbazi. Yes, yani ndio kitu ambacho amekicomment kutokana na shanga ambazo Zuchu anaonekana amezivaa kiunoni kwake. Lakini mwingine alicomment akasema wanaume ni unafiki jamani, hebu cheki wanavyomcheka. Yaani kuna wengine wanacheka kuna namna ambavyo hawakutarajia pengine iko kitendo kufanyika hapo, na ndio maana kuna mmoja anasema kweli umerogwa rafiki yangu, yani kwamba anamwambia Diamond kweli kuna namna umekamatika kweli kweli mpaka kumbeba Zuchu hivyo mpaka yani huba hivyo na mambo mengine kama hayo. Kwa naona kabisa ni kitu ambacho ni unusual kwa mwanaume kama Diamond Platnumz ama kwa wanaume wengine kufanya hiko kitu, unaona. Mwingine alicomment akasema kwani anyway mngemalizia hapo pakisi mngekuaje? Yani hii video imekata pale ambapo wameendelea kukisi. Mwingine alicomment akasema kachagua mke wa maisha yake, yupo salama Simba. Mwingine amecomment akasema da, wana pesa wanafaidi, yani kwamba wenye pesa, unaona. Mwingine amecomment akasema mimi nimeona shanga tu, unaona. Huyu anasema mbona mnapendana kwenye bando langu wazee vipi, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema mnabebika kwenye bando langu, sio? Kama hutaki acha kuangalia. Huyu anasema Zuchu ndo uvai shanga nyeusi jamani, hata kwenye mpangilio wa rangi cheusi tupu haipo shanga kama nyoka jamani. Kwa hiyo wengi sana wameweza kucomment by the way, lakini hii ni moja kati ya video ambayo ina trend kwa sasa, lakini pia inazidi kuonyesha huba kati ya wawili hawa, namna ambavyo linazidi kushamiri, namna ambavyo wanazidi kuendelea kupendana, licha ya kwamba kuna watu wengine waliwapa siku, wengine waliwapa mwezi, wengine waliwapa masaa, lakini ndio hivyo bado wanaendelea na huba lao hadharani kabisa. Kuna wale wanaosema ni sawa na kubeba, lakini kuna watu wengine ambao wana date nao. Watu wanasema cha halali ni cha halali tu, hata kama yupo huko nje anahangaika, lakini bado atarudi kwako wewe ambaye tayari ameshakuweka ndani. Mke kama mke, anakuhudumia kwa kila kitu na kila kitu inajulikana wewe kama wewe mstari wa mbele. Hello. Anyway, una lipi la kuongea hapa? Achilia comment yako na endelea kufuatilia Marjo.